Nani MVP ni nani? Msimu ulioisha ni nani?
Aziz Ki. Aziz Ki.
Sasa si ndio tunayemzungumzia? Na nimetoa tafsiri ya neno MVP, sio? Sasa kama MVP ni Aziz Ki, yeye sasa kama anabisha haje na hiyo ambao cha kwake ambacho ni hii bwana, cha kwangu ni hichi tofauti na cha nani? Cha TFF. Lakini sisi tunachojua ni hicho kwamba huyo ndio. Mimi nikasema tuone huyu MVP wa msimu ulioisha mwendelezo wake ukoje mpaka sasa, si ndio mwenye mchezaji mwenye thamani, mwendelezo wake mpaka sasa hivi ambapo tumemaliza mechi 16 raundi ya mechi 15 raundi ya kwanza.
Ali Amada, Ali Amada.
Nataka kujua mwendelezo wake ukoje.
Sio bora mchezaji ghali Ali Amada. Mbona uelewi Kiswahili?
Nazungumzia MVP
Mchezaji ghali Ali Amada, goalkeeper wa nani?
kwa mujibu wa nani?
Wa Azamu.
Amada, kwa mujibu wa nani?
Kwa mujibu wa nini sheria inavyosema?
Kwa mujibu wa nani?
Kwa mujibu wa sheria mwenye mpira wake nani?
Mwenye mpira wake anasemaje? TFF.
TFF mwenye mpira wake hajakosea TFF.
Kwa TFF amekosea.
TFF hajakosea. Mpaka sasa hivi kishatoa kauli gani kuhusu Simba walioharibu nchi yetu? Namuuliza huyu kama hakosei. Kafu ametoa.
Kaka,
Simba ametoa nini? Nini hawakao nini?
shida ni uelewa.
TFF ametoa nini? Sio uelewa.
Ngoja nikwambie, shida ni uelewa.
Wanakosea. Mtu hata baba yako anaweza akakosea.
Kwa hiyo tuambie TFF ni waambie TFF basi.
Tuna wewe umelizungumza, ngoja kwanza. Hebu tafasiri ile neno. Tafasiri ile neno sasa.
MVP, most value player.
Tafasiri. Kwa sababu ulitafasiri hapo ukasemaje? Ukasemaje? Ngoja kwanza. Ulitafasiri ukasemaje? Angalia kule watu wakuone. Ulitafasiri wakasemaje?
Wakasemaje nini? Sema wewe.
Wewe ulisemaje na kuuliza?
Michael zankusikia rekodi.
Ulipotafasiri ulisemaje?
Si nimeshasema nisemeje?
Maana yake nini? Hiyo si umetaja herufi.
Si mchezaji mwenye thamani?
Nani mwenye thamani Tanzania?
Si Aziz Ki?
Nani anakwambia?
Kwani MVP ni nani?
Nani anakwambia? Nani anakwambia? Aziz Ki analipo shilingi ngapi?
Mimi sijui. Kwani TFF wamesemaje?
Sasa kama hujui basi uulize.
TFF wamesemaje mchezaji wa msimu ulioisha?
Wewe sikiliza, hao walimu wanaokufundisha, hao walimu wanaokufundisha wanakukosea.
Eh bana, shida ni uelewa. Shida ni uelewa.
Wewe brother, wewe mwandishi wa habari.
Tunawajua ndugu zetu, tuwachukulie jinsi walivyo.
Mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari. Wewe hujaonyeshwa kwamba mhoji huyu na Kisugu pale. Haki lillahi, wewe Muislamu sijui Mkristo. Sema ukweli. Hujahojiwa wewe, haja kwambia huyo. Haja kwambia wewe. Sema haja kwambia, mimi nikuwepo pale.
Kisugu hajaniambia chochote.
Wewe haja kwambia wanakuja.
Hajaniambia chochote.
Wewe nenda zako wewe. Nyinyi ndio maana mnaambiwa nyinyi waandishi wa habari wanafiki. Anakuonyesha pale na unamwangalia anakwambia huyu anaikuja huyo. Sasa haya maneno anaongea nini unanifunya? Mimi nasemaje? Dar es Salaam Young Africa mwaka huu ndio bingwa. Nakwambia hivyo hivyo. Dar es Salaam Young Africa mwaka huu ndio bingwa.
Eh bana.
Kabingwa ya Tanzania. Kwani wewe unakwenda wewe unakwenda huko kwani kwa kupitia wapi?
Simba hiyo ubaya ubwe.
Kwa mjukuu wako au kwenu Msanga? Nasemaje? Mimi ninachokwambiaje, ligi imeshaanza raundi ya pili tunazungumzia, lakini mimi nakuhakikishia Dar es Salaam Young Africa ndiyo bingwa. Atakuwa bingwa.
Uogopi ubaya ubwela?
Ubaya ubwela manake nini? Ubaya ubwela kubebwa bebwa hausaidii kitu.
Wanabebwa tena leo.
Ubaya ubaya ana penalty ngapi ligi hii?
Penalti tena.
Wewe nini bwana?
Ni miongoni mwa matokeo na dakika 90.
Ndani ndio miongoni mwa matokeo.
Kwani Yanga ana penalti?
Ngapi?
Ana penalti?
Ngapi?
Shida ni Yanga anayo ana.
Ngapi nakuuliza? Si useme. Sema ngapi au Simba na ngapi?
Yanga ana penalti ana.
Wewe wacha bwana wewe. Hayo mambo mnaongea.
Eh bana.
Nisikizeni nikwambie.
Miongoni, ngoja kwanza,
Mimi ninachotaka kuongea nimalize niondoke, muendeleze. Huyu anafundishwa fundishwa na mwalimu wake, anakuja hapa anakosea kosea kuondoa.
Chembela.
Wewe alichokwambia Nasolo, alichoongea Nasolo tofauti na ulichokuja kumkashi hapa.
Kuondea.
Kwani alikwambia uje kumwambiaje Nasolo eti wewe?
Nisikilize nikwambie.
Tatizo kubwa unajua nini? Ngoja nikwambie. Wewe babu,
Miongoni mwa watu waliokubali.
Msikilize kwanza.
Nisikilize nikwambie,
nimjue huyu kaletwa hapa kwa sababu gani?
huyu mzee namnukuu anasema hawa Simba wakija kujipata watasumbua sana kwenye ligi hii.
Hilo kwani geni kwangu? Kwani hilo geni kwangu?
Si unanielewa eh?
Kwani geni?
Watasumbua sana kwenye ligi hii. Sasa mimi nataka nimwambie mzee, Simba tu pale ni asilimia karibuni 40.
Mwalimu anasema 25.
Ndio nasema sasa. Mwalimu amesema basi tubaki katika hilo.
Hilo babu, nisikize babu.
Pale hizo ni asilimia 25. Sasa kama tayari kuna kitu gani amechokiona?
Babu, nisikize, nisikize.
Si unanielewa eh? Lakini mwisho anakuambia kwamba hakuna namna, ndio Mungu kashapenda, si unanielewa eh?
Nisikize kwanza. Haya ndio nimeongea.
Ndio Mungu maana yake tafsiri yake ni nini?
Nimeongea. Sasa ngoja nimuulize. Ngoja nimwambie.
Maana yake kuna kitu ambacho anakiona kiko ndani ya Simba lakini anashindwa kuwa mimi namwambia sikiza mzee Chembela.
Ngoja nimwambie, ngoja nimwambie. Ngoja nimwambie, mimi muwazi. Mimi muwazi sio kama huyu.
Nisikilize basi.
Anasema yeye mwazi.
Nisikilize basi. Akaangalia rekodi za msimu ulioisha. Kwamba Simba anamaliza raundi ya kwanza alikuwa kwenye nafasi hii.
Yeah, tatu.
Eh?
Ya tatu.
Alikuwa nafasi ya tatu. Sasa aangalie kwamba tunakwenda kumaliza mechi 15 Simba yuko Top, sio? Maana yake na ukija kuangalia Simba amepoteza mechi, maana yake ndio kile ambacho mzee anachokuja nacho, anasema kuna kitu ambacho Simba anakiona cha tofauti tofauti msimu uliisha.
Wako wapi wale waliokuwa wanatembea mitaani wanaitwa mbwa mwitu? Wako wapi?
Mbwa mwitu wa kwake.
Hamna, sio? Wamefanyiwa kazi, si ndio? Ndio maana namwambia huyu kuwa na pointi moja juu sio sababu Yanga ndio bingwa. Namuelewesha huyu.
Ikitokea Simba akashinda mechi zake zote na wewe ukashinda mechi zako zote, nani bingwa?
Hiyo sasa hiki mwalimu wangu ananiambia mimi jambo halijakuwa. Ndio maana mimi nikasema Yanga itakuwa bingwa, manake haijakuwa bingwa, itakuwa bingwa. Sasa ukisemea hivyo mwalimu wangu mimi kanifundisha hicho kitu hakipo.
Kipi kinakupa jeuri Mzee Chembela?
Mimi nasemaje? Wachezaji wetu pale yani kwenye mechi ile walipotea. Ndio sababu ya kwamba hawa wanaongea. Pale walipotea, wametuasili. Kwa hiyo lazima watuweke sawa sawa kwenye mfumo ili tuchukue ubingwa, tukae sawa. Hilo lipo. Huyu ana mistake ya pointi moja. Kama mtu anaangalia mipira ya duniani, Arsenal ilikuwa na pointi ngapi, kasoro pointi ngapi? Aka ubingwa akaja akachukua Man City. Muulize huyu anaangalia mipira ya duniani. Wacha kwa hela huko. Duniani anaangalia mipira huko. Eh? Man City na Arsenal. Arsenal ilikuwa inaongoza. Lakini alikuja akawekwa chini na nani? Na Man City akachukua kikombe. Ndio huyu namwambia 1 point sio tatizo. Umeona? 1 point sio tatizo.
Yanga anaweza akafanya comeback.
Tuangalie hizi mechi.
Yanga anaweza akafanya comeback.
Kwa nini asifanye?
Nataka nimkumbushe.
Kwa nini asifanye?
Nataka nimkumbushe.
Kwa nini ana timu mbovu?
Anasema pointi moja si tatizo, lakini arudi nyuma kwamba tumeshafikia hatua nchi hii tumekwenda kufungana kwenye ubingwa kwenye ligi akiwa na pointi 76, mimi 75. Mtu amekwenda kuchukua tofauti ya nini? Ya magoli. Ya magoli. Tofauti ya pointi moja. 75 kwa 70, maana yake mtu alienda kuchukua ubingwa kwa pointi. Kwa maana hiyo kama iliwezekana kwa pointi moja inashindikana kwa nini?
Wewe una magoli mangapi? Yeye ana magoli mangapi? Yeye ana magoli mangapi?
Kaoa tena?
Meneja habari nani sasa?
Huyo huyo.
Sikamuoa mtoto wa nini wa yule, sikamuoa mtoto nini, mtoto wa Asia Amina Magomba si nani kule.
Wifi yenu.
Shughuli hiyo ilikuwa kule nini Kingugi.
Huyo wifi yenu. Ah.
Sasa si ndio huyo bwana mdogo alozungumza, maana si mke mwenyewe kapata juzi. Sasa atakosa kusema maneno kama hayo. Unasemaje wewe? Yule dogo. Si ndio nakwambia? Yule dogo, sijui niulize swali lingine nini?
Mdogo wake upo wapi?
Mdogo kwa umri, mdogo kwa kuoa.
Sasa yule na Alikamwe nani mdogo?
Nani?
Yule na Alikamwe nani mdogo?
Alikamwe mkubwa. Unajua kuna mtu mdogo anaitwa baba. Unaingia usina sia baba nimekuja, lakini wewe unaweza kumzaa mara alfu. Au wewe?
Sijaelewa bado. Sijaelewa bado.
Mwandishi wa habari Alikamwe ni mwandishi mkuu. Au uelewi hilo?
Ila
Eh?
Ila
Ahmed ya
Dogo tu yule wanampachika pachika mavyeo tu wa kimataifa, oh siji wakafu, oh siji nani?
uongo.
anaongea.
Nani kamteua?
Si huyo yuko
Nani kamteua kama yule, yani yule?
kwani alobaki kimataifa nani?
Nani kamteua?
Nani kabaki kimataifa mzee Chembela?
Kubaki nini?
Kimataifa.
Kubaki kimataifa? Huku kwa kina mama?
Nani amebaki kimataifa?
Huku kwa kina mama tunaongea wapi?
Mimi sijazungumza wakina mama wala wakina baba.
Huyu alipofika kwake pale hana ugeni napo, mimi simshangilii pale alipofika. Pale inaitwa Mwakarobo Village.
Akicheza finali
Subutu. Si aruke kwanza matuta haya hapa katikati. Atatoka hapa moja kwa moja mpaka kwenye fainali. Aruke haya matuta, apige robo, aende kwenye nusu, apige nusu, aende kwenye fainali, alete kikombe. Kama akirudi na medali kama mimi, bado hajafanya kitu.
akirudi na kombe
Akirudi na kombe sawa, katupiku.
mtakuwa mna raha gani?
La nini?
Akishachukua kombe.
Kwani wewe kwa mfano wewe babako kawa mke mdogo utakuwa na raha gani? Eh? Sinakuuliza, si utamuita mama tu. Basi atakuwa yeye bingwa tu wa shirikisho.
Kwa mtakubali.
Sasa tukataa kwa nini wakati yeye kachikaja na kikombe? Wewe unaweza kukataa?
Na timu yao wanavyoenda.
Ah, wewe unaweza kukataa?
Sasa tayari washakuwa bingwa.
Sasa unakataaje? Lakini mimi ninachokuambia ndio hicho. Mimi simpi sifa yoyote Simba sasa hivi. Na kwa Simba mwenye akili huwa wanaongea wanasema jamani tusiongee sana. Tukiongea sana hawa jamaa tutakuja baadaye tutashindwa jinsi ya kuambia hawa. Wanataka kwanza wapite pale.
Ebane.
Ah, atakuwa nguru huyo sio papa. Kakurupuka anatoka wapi huyu? Huyu anatokea wapi?
Ebane ndugu mwandishi.
Ngoja kwanza Isaac. Huyu katokea wapi huyo? Kakurupuka tu. Ulishawahi kusema hapa mimi naongea tena.
Kwa mara ya kwanza naulizwa kuhusu swala la Simba, anatoka kule kwa washikaji zake kule Uarabuni, Uturuki. Nilisema hawa baada ya kucheza ile mechi, nilisema hawa watasumbua wakielewana. Haya, wewe ulikuwa kwa uwani kwa mama yako unasemaje?
Eh bane, Nakuongezea kitu.
Unasemaje?
Nakuongezea kitu. Kwa hili ambacho wana Yanga walichokisema kwamba MVP ni mchezaji mwenye thamani kubwa.
kubwa
Sasa tuliweke sawa. Kama Nasoro na Mzee Chembela wanakiri kwamba mchezaji mwenye thamani kubwa ni Ali Hamada, tunawaomba wana Yanga akiwemo na Nasoro na Mzee Chembela, ni wanachama naamini, waende wakawaambia uongozi wa Yanga kwamba TFF, uongozi wa Yanga uende kwa niaba yao, kwa sababu wao si wanachama, wapeleke hoja yao hii ya kusema kwamba mchezaji ghali kwenye ligi ya Tanzania msimu ulioisha anastahili kuwa Ali Hamada, si Aziz Ki. Sasa wao kama wanachama wa Yanga, mimi nawahasa wapeleke kulingana na maoni yao waliotoa kwenye media hii, watu wanawaona live, sio?
Unatuasa nini? Unatuasa nini? Babu, narudia tena.
Wapeleke taarifa hii kwa uongozi wao.
Narudia tena, huyu you are hopeless.
Nisikilize baba, wao wameleta tafsiri maana,
Hopeless unajua maana yake? Eh?
Wanani?
na mimi nawaongezea kitu.
Hopeless huyu. Akili yake nyembamba.
Wapeleke hii hoja kwa uongozi wao, kwa Injinia Hersi, kwamba injinia apeleke hii hoja, amepokea kutoka kwa wanachama wake kwamba Aziz Ki astahili kuwa MVP, anayestahili kuwa ni nani?
Yeye hapa kalitafasiri hapa huyu. Eh? Sasa tuende Yanga kufanya nini? Eh? Tupeleke Yanga nini sasa? Huyu is a hopeless. Bogus kabisa huyu.
Ali Hamada. Hili sasa, kwa sababu tayari wanapingana TFF na hoja yao ni tayari imeonekana na mashiko. Sasa
Tunapingana, majibu yake ndio yanavyokuwa.
kwa sababu ya sababu mlizozitoa, kwa sababu ya sababu mlizozitoa, wapeleke hoja yao kwa uongozi.
Mwalimu akikusomesha akikwambia hii mbili ni mbili. Huyu mjinga nini jambo huyu?
Mimi siwashauri, wapeleke hoja yao kwa uongozi.
Babu, mimi nakwambia hizi wewe utasema ngapi hizi? Mbili.
Mbili.
Wapeleke hoja yao kwa uongozi.
Utasema tatu hizi. Sasa huyu anaongea nini? Yeye kaitamka ile namba ile. Umeona? Baadaye nikamwambia itafasiri maana yake.
Nimekupa sijakupa?
Akaitafasiri maana yake, akasemaje? Mtu anayelipwa mshahara mkubwa, si ndio? Katafasiri hapa.
Mchezaji mwenye thamani kubwa kwa wakati huo ndio mwenye thamani.
Mtu analipwa mshahara mkubwa. Sasa wewe unakataa nini? Ali Hamada kachukuliwa mwaka gani?
Mimi sikatai.
Ali Hamada kachukuliwa mwaka gani?
Sikatai.
Ali Hamada ana miaka mingapi pale?
Msimu wa juzi
Eh? Ana miaka mingapi?
Watatu.
Wewe unasema mwaka jana, si ndio?
amechukua sawa, si ndio? Narudi nasema wapeleke mawazo yao kwa uongozi
Eh bana, ngoja ninyanyuke bwana. Mimi siwezi kukaa na mtu mwenye
Tuma salamu kwa Ahmed Ally.
wao.
na nasema Ahmed Ally nampa pongezi, mke akae naye kwa usalama, kwa sababu ndoa ni wajibu wa maisha ya binadamu.
Tuma salamu kwa
Umeona? Asio tena kidogo mara wao anarudi Magomba, siji mjomba wake ajibu yule, siji mjomba wake, siji anamhitaji. Kwa hiyo awe na heshima kwa familia yake na Magomba, na mimi nikiwepo uani.
Anaongeaje vile? Anaongeaje?
Ah, nimeoa. Nimeoa.
Ila Ahmed Ally ndo kazi zake.
Nimeoa. Ah, ndo kazi zake sawa. Yule si mtu wa Kilwa mimi.
Hapo ndo mkubwa.
Yule mtani wangu, mjukuu wangu, umeona watu wa Kilwa wale. Mimi Mdengereko. Umeona? Alafu tutamsikia wana Simba. Sasa sauti ile aibadilishe kwa sababu kishakuwa na mke. Hiyo ndo salamu zangu. Abadilishe ile sauti kwa sababu kishakuwa na mke.
Aongeaje?
Wana Simba! Watu wanashtuka sema wewe nani wewe? Sio unasikia kama yani hata Aisha mjukuu wangu anasema hivyo hivyo kidogo kidogo. Na kijukuu changu kidogo kidogo kama ukipita pita kwenye media utakiona. Anasema wana Simba babu. Naambia hiyo anasemaga Ahmed Ally. Hivi. Nikamwambia eh. Umeona? Kwa hiyo mpe salamu, mwambie babu yako anakusalimia, uishi vizuri na mkeo. Ndoa ni kitu cha maana.
Shukrani sana baba.
Shukrani sana.